Hili ndio wamesema maneno ya ukweli kuhusu James Orengo.
Wapi waimbaji?
Wengi wao wanadandia tu maneno, wanapiga siasa ili watumiwe ile kidogo ya mfuko.
Yesu asifiwe. Wangapi wanataka tuendelee? Sema shetani ashindwe.
So hii yangu ndo ukweli ingine ya tatu.
Sema Yesu ataiwe. Sema shetani ashindwe.
James Orengo ni failure. James Orengo, you are a failure.
Ashindwe mfululizo.
Mara ya kwanza ulikuwa unajifanya uko na majenzi, ulikuwa unatafuta sympathy na hao vijana, unajaribu kupinga serikali yenye uko ndani, ukijifanya uko na majenzi, kumbe tukienda kwa kaunti yako hakuna maendeleo.
Kuna watu wanakaa kama ni ya shetani, hata watingiziki. Kama polisi anasema shetani ashindwe, wewe ni nani? Yesu asifiwe. Inua mkono juu, sema shetani ashindwe.
As I am speaking right now, Siaya ni forest.
Sema wewe anga, tunakuzungumzia jinsi Joshua alipoambia jua ikasimame tukapigane vita.
Siaya ni forest na hakuna maendeleo huko Siaya. Na niliona leo venye James Orengo alienda State House kuongea na Kasongo Kaongo na wenye alienda nao huko.
Sema wewe anga, tunakusimamisha.
Alikuwa anasema kitambo Siaya kulikuwa na cotton, kulikuwa kumepandwa mpaka kofi, lakini sasa ukiangalia hizo vitu haiko.
Wewe mvua, tunakuzungumzia kwa jina la Yesu Kristo.
Kumaanisha nini? Yule mwenye alikuwa hapo pia before Orengo alikuwa anacheza tu kama the current Orengo wa saa hii. Kwa hivyo James Orengo, kama ungekuwa wewe ni mtu wise, kama ungekuwa ni kiongozi ambaye anajali maslahi ya wanakaunti wa Siaya, hizo makoto na kofi zenye ziling'olewa, zenye ziliisha, ungezipanda ndo uende kwa State House kujigamba ati hizo vitu zilikuwa na wewe uko sahi na uzieki.
Yesu makofi mazuri. Kama kuna kisirani, ni shida. Hebu nisaidie kupiga makofi mazuri tunapokaribisha waimbaji. Haleluya! Yesu ataiwe!
Kwa sababu
Yesu ataiwe!
kama uko na nia kutengenezea wanafunzi shule, inafaa ukipata hiyo opportunity unatengeneza.
Sema Yesu
Si tunasema hapa kulikuwa na shule na uko na uwezo wa kutengeneza shule hapo na utengenezi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo James Orengo, endelea kudanganya watu, mimi huwezi nidanganya.
Against your life. The devil is a loser.
Kwa sababu mimi hawa pia mimi ni mkaaji wa Siaya, natoka Siaya, mahali hakuna maendeleo na hakuna haja nikuja hapa mbele ya kamera nidanganye watu.
The devil is a liar plus his mother in life. Today, people must be born again in Jesus' name. Please.
Siku wenye nitaenda huko ushago, watu wananiambia kijana, ulikuwa unapiga siasa kwa ile uwanja ukisema ati huku kuna maendeleo, ukiangalia hii kaunti kuna maendeleo.
Haleluya. Inua tu mkono wako juu mbele za Bwana.
Mbona ulikuwa unaongea uongo? Siaya hakuna maendeleo.
Inua tu mkono wako mbele za Bwana.
Barabara yenye iko hapo ni ya mchanga na imejazwa tu mawe, mpaka pikipiki kupita huko ni shida.
Yesu anaweza. Yesu ana nguvu.
Kwa hivyo James Orengo, you are a failure, na nilikuwa nimekupea miezi 3.
Haleluya. Biblia inasema kwa Mungu
Sahii sasa nimepunguza, sahii sasa si miezi 3, nimekupatia wiki 3, maendeleo yendi sukumwe Nyanza, Luo Nyanza haraka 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 iwezekanavyo, kwa sababu tumeona sahii maendeleo imeanza kusukumwa Homa Bay na Nyanza hakuna maendeleo.
Mungu yote yanawezekana. Haleluya.
Kwa hivyo James Orengo, wewe naweza kuchukua kama bad example, kwa sababu unajifanya uko na watu, kumbe wewe unatafuta tu ya matumbo yako na unatafuta sympathy. Usipofanya kazi in the next 3 weeks, wananchi wa Siaya na Kenya mzima, huo kiongozi asipromotiwe kazini, asipewe kura tena. Tunataka change, tunataka revolution. Kwa hivyo James Orengo, for now you are a failure na hujui uongozi, uongozi imesha kushinda. Kwa hivyo urekebishe hiyo maneno, ama coming 2027 unakanyaga nje ukienda nyumbani. Asanteni.
Nuru is number.